Naambiwa season. Habari yako mwanafamilia, chaneli yetu ipendwa kokote ulipo pale duniani. Na kama hujakuwa mwanafamilia bado, ninachokushauri ni kuweza kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uwe mmoja wa wanafamilia ya chaneli yetu ipendwa. Na leo bwana, nataka twende kumwangalia mnyama ambaye nchi ya Tanzania humtumia alama yake kama urithi wa taifa. Mnyama huyu ni aina ya twiga. Twiga ni mnyama mrefu kuliko wote duniani, na kama unavyomjua ni mnyama mwenye shingo ndefu na mwenye kutembea akiwa na mwendo wa maringo. Lakini vile vile twiga pia ana kasi sana. Sasa leo nitakwambia sababu gani twiga ilimfanya akawa na shingo ndefu na historia yake yote ya maisha kuanzia kuzaliwa, kukua mpaka kufa. Patana na mimi ili uweze kujua kila kitu kinachomhusu mnyama twiga, maana kuna mengi ambayo yatakufurahisha, yatakushangaza na mengine yatakufundisha kwa mnyama huyu twiga. Sikiza hii hapa. Unaambiwa twiga inaaminika kuwa ni wanyama waliotokana na swala alikuwa na urefu kati ya futi 3 mpaka 3.5. Mnamo miaka milioni 30 mpaka milioni 50 iliyopita watu walikuwa wanaamini hivyo kwamba twiga ametokana na swala aliyokuwa na urefu huo niliyokutajia hapa. Na kama unavyojua twiga ni mnyama mwenye shingo ndefu sana, na kutokana na shingo yake hiyo ndefu basi kulizua mijadala mingi sana ambayo kila mtu alikuwa anasema lake kwamba huyu amekuwa na shingo ndefu sababu hii na hii. Sasa mimi leo nitakuletea sababu mbili hapa, alafu nitakwambia ipi watu ambayo wanaiamini, maana kuna hadithi nyingi sana ambazo zilizuka, lakini hadithi iliyozoeleka bwana ni kwamba kutokana na juhudi za twiga kuyafikia matawi ya juu ya miti wakati wa ushindani wa kula chakula na wanyama wenzake, basi hiyo ndo sababu iliyosababisha mpaka yeye kuwa na shingo ndefu. Hiyo ndo hadithi ambayo imezoeleka sana, na kuna nadharia nyingine isemayo ama hadithi nyingine inayosema kwamba twiga dume ndio walikuwa na shingo ndefu, na hii ni kuleta tofauti na twiga jike. Na hata hivyo bwana, hii nadharia ya pili haikubaliki sana na watu wameitoa wataalam na kuacha ile nadharia ya kwanza kuweza kuaminika. Na hii bwana imekataliwa kutokana na tafiti zilizofanyika katika mwaka 2015 kwenda 2016. Waliweza kuitoa nadharia ya pili na kuacha ile nadharia ya kwanza, wakisema ile ndiyo inashikamana zaidi ama ile ndio inaaminika zaidi kutokana na hii hapa. Na kama inavyofahamika bwana kwamba twiga ndo mnyama mrefu pekee duniani, yani yeye ndo mnyama anaongoza kwa urefu duniani, na vile vile ukiangalia mwili wake unavutia sana kwa mabaka yake yenye rangi ya kikahawia, njano na kuzungukwa na rangi ya maziwa. Sasa nitakwambia mabaka yalianza kuwa vipi mpaka yakafika hivyo unavyoyaona sasa hivi. Mabaka haya bwana, inavyosemekana hapo awali yalikuwa ni mabaka yenye rangi ya kung'aa yaliokuwa juu ya mwili mweusi, na baadaye bwana madoa hayo yalikuwa yanabadilika kila siku zinavyosogea. Ni kadri siku zinavyosogea yalikuwa madoa hayo ama mabaka hayo yalikuwa yanabadilika na kuwa ya umbo ya aina tofauti tofauti. Yalianza kubadilika yakawa umbo kama la nyota, na baadaye yalibadilika yakawa na umbo la maua, na sasa hivi tunavyomwona twiga ni kwamba madoa hayo hayana umbo maalum kila unapoyaangalia. Na hapa nitakwambia twiga wanapatikana kwa wingi sehemu gani. Twiga bwana anapatikana kwa wingi sehemu ambazo ni za nyika, ni sehemu katika nyika, hususan sehemu zenye migunga. Kuna miti ile ambayo inaitwa migunga pamoja na mikikaya. Hiyo ndio miti ambayo twiga anaipenda kwa sababu ni miti ambayo anaifurahia sana, na ni chakula chake kikubwa, na akila huwaga anaenjoy sana. Na hii miti bwana, bila kusahau, ni miti ambayo ina miba, na hii inamsaidia sana twiga kwa sababu hata hivyo yeye anakulaga chakula ambacho kiko juu, yani yale majani ambayo yako juu. Kwa hiyo unawaga hapati ushindani wa chakula na wanyama wengine kwa sababu hawawezi kufikia yale majani ya juu. Na hapa tunaongelea wale wanyama ambao wanakula majani peke yake. Na katika familia ya twiga bwana, wote wanakuwaga na pembe, lakini pembe zao ziko tofauti kati ya jike na dume. Katika pembe za majike bwana, mara nyingi utakuta zina nywele juu ya nundu zao, yani zile pembe kwa juu zinakuwaga na nywele, na zile pembe za twiga dume mara nyingi inakuwaga ni vipara tu, hazinaga nywele za aina yoyote. Na pia twiga dume wakati mwingine anakuwaga na mkusanyiko wa kalsium katika fuu zake za kichwa, na kalsiamu hiyo ama mkusanyiko huo kila kadri twiga dume anavyokuwa ama umri unavyoongezeka, basi zinageuka na kuwa kama nundu. Kwa hiyo ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza kusema tu twiga dume ana pembe tatu, lakini Ile ni ule mkusanyiko ambao umeongezeka na umekuwa kama pembe vile. Na twiga bwana anaaminika kuwa ana urefu kati ya mita 4.8 mpaka mita 5.5 ama 5.6. Una uzito wake ni kati ya kilo 700 na 1500 na kuendelea, ni kutokana na ukubwa wa twiga mwenyewe jinsi alivyo. Na pia inaletwa na tofauti na maumbile yao, kwa sababu mara nyingi twiga jike anakuwa ni mwepesi kuliko twiga, yani twiga dume anakuwa ni mzito, ni mwenye kilo nyingi. Na vile vile bwana, bila kusahau ni kwamba siku zote wakina dada wanapenda kuwa na rangi za kung'aa ama kujipamba ili wang'ae. Basi kwa upande wa twiga nao Mwenyezi Mungu amewajalia hawa matwiga wanawake kuwapa rangi ya kung'aa, na hii yote ni kwa sababu tu ya kuwavutia watwiga wanaume. Na hapa nitakwambia urefu wa ulimi wake twiga pamoja na shingo yake. Lakini tutaanza upande wa shingo. Unaambiwa twiga wana shingo ndefu sana kama vile wote tunavyotambua, na pia inaaminika shingo zao bwana zina pingili 7 ya mifupa kama wanyama wengine walivyokuwa na pingili hivyo, lakini baadhi ya wataalamu wanasema kwamba zile pingili za twiga zimezidi na kufika 8. Na vile vile urefu wa ulimi wake ni kati ya sentimita 45 mpaka 50, na mkia wake ambao unafika mita 2.4 mpaka 2.5, na huu ni ndio mkia mkubwa kuliko mikia ya wanyama wote duniani. Na bila kusahau urefu wa moyo wa twiga unafika mita 0.6. Na vile vile sote tunajua kwamba twiga ana miguu mirefu sana. Sasa unaambiwa miguu yake ni kadiri ya 10% zaidi ya miguu ya nyumbu. Na siku zote tunamuona twiga katika mwendo wa maringo sana, lakini mwendo huu mara nyingi huwaga anautumia akiwa katika safari zake za kawaida na zile safari zake za kufuata umbea. Lakini unaambiwa akiwa anakimbia ama anafukuzwa, basi twiga ana uwezo wa kukimbia kilomita 55 kwa saa. Yaani kilomita 55 kwa saa, huo mwendo ni mkali sana, na kila ukimwangalia twiga jinsi vile anavyotembea kawaida, huwezi amini kama sehemu yenye hatari ama pale anapofukuzwa basi ukimbia mwendo wa kilomita 55 kwa saa. Na kila unapomwona twiga ni mpole bwana, lakini unaambiwa sio rahisi kuwindwa na wanyama wanaokula nyama kama vile unavyodhania wewe. Na pamoja na kuwa simba ndo tishio pekee kwa kuweza kumuinda twiga na kumla, lakini unaambiwa anatakiwa awe makini sana, kwani twiga ni mnyama ambaye anapenda kujihami sana na teke lake lina nguvu sana. Kama atampiga simba na kumpata kwenye kichwa, basi anaweza kupasua fuvu hilo la kichwa cha simba, na kama hatopasua kichwa cha fuvu la simba, basi inawezekana kabisa kwamba akamvunja simba uti wa mgongo. Huyo ndo twiga, na tunaendelea naye kujua vipi anazaa na vipi anashika ujauzito wake na anaishi nao kwa muda gani. Na hapa bwana, tukija katika ule mchezo ambao wengi wenu mnaupenda, unaambiwa twiga yeye ni dhaifu sana, kwani yeye ndio mnyama pekee ambaye anaweza kujamiiana kwa sekunde 3 na kupumzika kwa masaa 2, alafu anarudia tena tendo sekunde 3. Hapo ndo nakuwa amemaliza shughuli kabisa. Yaani huyu ingekuwa natuma na ile ya kutolea, basi wangemng'ang'ania sana, kwani hana shughuli kabisa, hawezi kuwachosha. Dakika zake ni sekunde zake ni hizo tu 3, na anapumzika masaa 2, alafu anarudia tena sekunde 3. Yaani twiga ni dhaifu kweli kweli. Lakini ipo sababu inayomfanya twiga aweze kujamiana kwa muda mchache huo. Ni kutokana na kuwa mnyama twiga yeye ana shinikizo la damu, na kama angekuwa anaweza kufanya kama wale wanaume watemeke, basi bila shaka angehatarisha maisha yake, kwani yeye ana shinikizo la damu. Na twiga bwana analala kwa dakika 20 tu, yaani maisha yake yeye analala kwa dakika 20 tu. Na kwa tabia hizo ambazo anazifanya za kutokujamiana kwa muda mrefu na kulala hizo dakika 20, basi ndio kunamsaidia na kumfanya twiga aweze kuishi miaka 25 mpaka miaka 40. Na baada ya kufanya shughuli yake hiyo ya sekunde 3 na kupumzika masaa 2 na kurudia tena sekunde 3, basi twiga jike anabeba mimba, na mimba hiyo ataweza kukaa nayo miezi 14 mpaka miezi 15, na hapo ndo atapoweza kujifungua mtoto. Na mtoto anapozaliwa basi anakuwa na uzito wa kati ya kilo 45 hadi 70 na urefu wa mita 1.8. Na mtoto wake ni mtoto ambaye anajiweza, kwani baada ya kuzaliwa huwaga anachukua dakika 15 mpaka dakika 20 na kuanza kutembea. Na hii yote ni kutokana na mazingira anayoishi. Ana maadui sana, ana maadui sana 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 sana, na kama ingekuwa sio hivyo basi kungepelekea kupungua kwa wanyama hawa. Na pembe za twiga bwana, sio kwamba zinamsaidia tu kupambana na maadui, hapana, bali pia zinamsaidia kuchukua hewa angani na kupeleka ama kupenyeza katika mishipa yake ya damu moja kwa moja. Na pia kutokana na mdomo wake uliochongoka ama mdomo wake mrefu na pua yake iliyoziba pamoja na macho yenye nundu, basi humsaidia sana pale anapokula miti ile yenye miba asiweze kuchomwa na miba kutokana na viungo vyake hivyo vilivyokuwa. Yaani Mungu hakupi kiungo kisichokuwa na sababu. Kila kiungo anachokupa basi kina sababu yake ndani yake. Na pia bwana, mnyama twiga ni mnyama mmoja mjanja sana, kwa sababu yeye waga anapokwenda kunywa maji huwa wanaenda kundi, lakini hawanywi wote kwa pamoja kama wajomba wale nyumbu. Yeye twiga huwaga wanakuwa wanasubiriana ili kuangalia maadui, na vile vile pia wakienda sehemu kama hizo ama wakiwepo sehemu tofauti tofauti, wanapenda kujichanganya na wanyama wengine kwa sababu ya kujua kwamba hapa je kuna adui, ili wanaweza kama vile kushtuana. Na vile vile bwana, usijichanganye kwa twiga ukamwona ni mpole, ama mnyama akajichanganya kwa twiga akamwona ni mpole. Hapana, yani yeye ana mateke makali sana, na uaga yeye ni kama four wheel vile, yani anapiga mbele na nyuma, yani miguu yake anaweza kupiga teke mbele na kupiga teke nyuma, yani Van Damme amesingiziwa hapa. Na twiga bwana ana uwezo wa kula mpaka kilo 29 za majani kwa siku. Lakini sio lazima, kwani anaweza kustahimili ama kuishi kwa kilo 6.8 tu za nyasi na akawa ameshiba na maisha akaendelea. Na vile vile twiga ni mnyama ambaye anaweza kustahimili muda mrefu sana bila kupata chakula. Sasa bwana, mimi leo nataka nikuache na hii ambayo itakushangaza sana, kwa sababu unaambiwa hawa twiga bwana, mara nyingi unapowakuta wanasuguana shingo, basi ujue wanapeana hashki, yani zile wanapeana raha na kupelekea hashki za kutaka kufanya mapenzi. Na mara nyingi sasa unapowakuta wanafanya hivyo, basi ujue kitendo hichi kinafanyika kwa dume na dume, na wanashafanya hivyo wanapata hashki ya kufanya mapenzi, na mara nyingi wanafanya swala hili katika nyakati zile za upweke yani, na mihemko wakati huo wa shughuli basi inaongezeka na kuwa mikubwa sana. Alafu sasa ndio anatafutwa mama na kuweza kupewa raha zile za sekunde 3. Yani twiga katika kitendo hichi ameniangusha sana. Na hapa bwana, nataka nitoe angalizo kwa wale madereva wote wanikatisha katikati ya mbuga ama wanapenda kupita pembezoni mwa mbuga. Bwana dereva, ukiwa unapita mbugani ama unapita pembezoni mwa mbuga na gari yako, basi unatakiwa uwe makini sana kwa kumwangalia huyu mnyama twiga, kwani faini yake ambaye ni kubwa sana kama utamgonga mnyama huyu na kumsababishia mauti ama kama utamgonga na kumtia ulemavu. Kuna faini tofauti tofauti, lakini faini ya kumlipa mnyama huyu endapo utamgonga na kumuua ni dola za Kimarekani 15,000 ambayo ni sawa sawa na milioni 34.6. Hiyo ndo faini yake, na ni faini ambayo ilikuwa inatozwa mwaka 2019. Kwa dereva bwana, unatakiwa uwe makini sana unapopita mbugani. Hili ni muhimu sana we dereva kama dereva kulifahamu na kulijua kiundani zaidi. Sasa tuache sifa sifa nyingi na tufuate sheria za speed zilizowekwa katika barabara kipindi tunaendesha gari katikati ya mbuga. Sasa mimi leo nakuacha hapo, na season ijayo nitakuletea mnyama ambaye ni mkubwa tunaweza kusema katika pori, yani ndo mfalme wa pori, na utaelewa chanzo chake cha paka yeye kuwa mfalme wa pori na ni kwa nini anaogopewa porini. Cha kufanya ni wewe kusubscribe kama huja subscribe bado, ili kuwa mmoja wa familia yetu na kuweza kupata update za kila aina. Bila kusahau wiki ijayo nitakudondoshea bonge la simulizi moja kali kabisa itayokufariji na kukufunza mambo mengi sana. Tukutane season ijayo kwa story nzuri na mandhari tofauti tofauti. Na check comment yako hapo, niambie lolote lile unataka kuniambia Kama ni kufunza, kuongeza bidii ama kuongeza kitu gani, nami nitayafanyia kazi.